Mtazamaji wa MwanaHALISI TV, naitwa Kelvin Nyorobi, niko hapa kukupa updates kutokea huko mahakamani kuhusiana na kesi inayomhusu Freeman Mbowe. Mahakama yatupa pingamizi jingine linalohusu kesi hiyo ya Mbowe. Mahakama Kuu Division ya Rushwa na Uhujumu Uchumi nchini Tanzania imekubali kupokea hati ya ukamataji mali wa washtakiwa Adam Kasekwa na Mohamed Ling'wenya iliyowasilishwa na shahidi wa 8 Jumanne Malagahe, mkuu wa upelelezi wilaya ya Arumeru mkoani Arusha. Uamuzi huo wa kupokea hati hiyo umetolewa leo Jumanne tarehe 9 Novemba 2021 na Jaji Joachim Tiganga anayesikiliza kesi hiyo inayomkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe, Adam Kasekwa, Mohamed Ling'wenya na Halfani Hassan Bwire. Ni baada ya jana Jumatatu mawakili wa utetezi kuweka pingamizi kupinga hati hiyo ya ukamataji mali isipokelewe kwani imenukuu sheria ambayo haipo nchini, huku mawakili wa jamhuri wakitetea kwamba mapingamizi hayo hayana mashiko. Akitoa uamuzi wa pingamizi hilo, Jaji Tiganga amesema mahakama hiyo inatupilia mbali pingamizi hilo kwa kuwa upande wa utetezi haujaathirika kutokana na kifungu hicho kunukuliwa kimakosa. Pia una nafasi ya kumuuliza maswali shahidi huyo mahakamani hapo. Kufuatia uamuzi huo, Jaji Tiganga amesema mahakama hiyo inaipokea hati hiyo kama kielelezo cha ushahidi namba 11 cha upande wa mashtaka. Na nukuu hapa alichokisema, anasema hivi: kama inavyoonekana nyaraka ina makosa lakini yanaweza tibika. Mahakama imeona katika mazingira ya shauri hili utetezi hawajaeleza kama wameathirika na kifungu kunukuliwa kimakosa, na upande wa utetezi watapata nafasi ya kumuuliza shahidi, hivyo inatibika na mahakama hii inapokea hati hiyo kama kielelezo namba 11. Mwisho wa kumnukuu Jaji Tiganga. Uamuzi wa mahakama hiyo umetolewa baada ya jana mawakili wa pande zote mbili kuvutana vikali kuhusu hati ya ukamataji mali za watuhumiwa hao. Mabishano hayo yaliibuka kutokana na kifungu cha sheria kilichotumika katika hati hiyo kukosewa kukamata. Upande wa utetezi ulidai kuwa kifungu cha 38 kipengele cha 3 cha sura ya 20 ya sheria ya mwenendo wa makosa ya jinai iliyofanyiwa marekebisho 2018 kilichotumika katika hati hiyo hakipo katika sheria za nchi kwa kuwa sheria hiyo haikufanyiwa marekebisho mwaka huo. Lakini upande wa jamhuri ulipinga hoja hiyo ukidai haina mashiko kwa mujibu wa sheria ya kutafsiri sheria inayoelekeza namna ya kutamka sheria. Ulidai kuwa kwa mujibu wa sheria hiyo ya kutafsiri sheria, kifungu hicho cha sheria ni halali kwa kuwa sheria husika ilitamkwa licha ya mwaka kukosewa. Hii ni mara ya tano kwa mahakama hiyo kutupa mbali mapingamizi yanayowekwa na mawakili wa Mbowe na wenzake, ambapo tarehe 20 Oktoba 2021 ilitupa pingamizi lao dhidi ya maelezo ya onyo ya mshtakiwa wa pili Kasekwa yaliyowasilishwa na upande wa mashtaka, wakidai maelezo hayo yalichukuliwa kinyume cha sheria. Pingamizi hilo lilitupwa na mahakama hiyo mbele ya jaji kiongozi Mustafa Siani kabla ya kujitoa kusikiliza kesi hiyo. Pingamizi lingine dhidi ya mamlaka ya mahakama hiyo ya uhujumu uchumi kusikiliza mashtaka ya ugaidi na hati ya mashtaka kuwa na makosa ya kisheria yalitupwa na Jaji Elinaza Luvanda tarehe 1 Septemba mwaka huu kabla ya kujitoa. Pingamizi jingine lilitupwa tarehe 1 Novemba 2021 na Jaji Tiganga kuhusu usahihi wa saini ya shahidi wa nne wa Jamhuri Anita Mtaro mwenye umri wa miaka 45, mfanyabiashara wa Mbege Rau Madukani Moshi mkoani Kilimanjaro. Upande wa utetezi walitaka shahidi huyo asaini pembeni ili kulinganisha saini alizokuwa amesaini katika fomu zilizotumika kujaza vitu walivyokutwa navyo Kasekwa na Ling'wenya mara baada ya kukamatwa Rau Madukani. Endelea kufuatilia MwanaHALISI TV, Mwanahalisi Online na mitandao yetu ya kijamii kwa Kwa habari na taarifa mbalimbali. Mimi ni Kelvin Nyorobi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.